Alafu mwanafunzi mwenyewe huwaga anajiuza kwa buku hizi.
Dada, mimi nimebakwa.
Umebakwa?
Waridi, sikupendi, sikutaki na sijawahi kufikiria kuwa na wewe hata kidogo. Na labda nikwambie kitu. Kwako mimi nilisha move on. Mimi na wewe basi. Mbona unakuwa king'ang'anizi?
Adamu, mbona mimi mwenzio bado nakuhitaji? Naona huruma basi mwenzio. Mbona mimi sijawahi kufikiria kumpata mwanaume mwingine zaidi yako, lakini Adamu, nifikiria na mwenzio.
Nisikilize wewe. Kwa sasa kichwa changu kina vikao kibao. Sihitaji kuwa na muda tena kwenye mapenzi. Sasa hivi nahitaji kuwa na muda mwingi sana kwa ajili ya kumtafuta dada yangu, kwa sababu tangu nimetoka polisi sijamtia machoni. Kwa hiyo usinichanganye Waridi. Mtu akishakwambia hakupendi elewa basi, mbona kwa king'ang'anizi wewe? Au unataka uniue wewe?
Naelewa hilo. Na unajua unamtafuta dada yako, lakini mimi nakuhitaji mwenzio. Nione hata huruma. Au unaniona vipi ninavyotangatanga mtaani?
Shamba wewe.
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna lana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia. Yani kama tonge limekabako, siamini nimeachwa naumia roho, naumia, mapenzi yanauma vibaya. Okay, sawa, acha nikubali kama nimeachwa, acha nikubali tu kama nimeachwa. Okay, sawa, acha nikubali kama nimeachwa, nikubali tu kama nimeachwa.
Amok sound upon this one. Siamini macho ameniacha, kosa gani baby nilokutendea? Ama kitu gani ulitaka baby wangu mimi sijakufanyia? Kama deki nilipiga, vyombo niliosha, baby niwe na wewe.
Sitaki kuamini hiki ninachokiona. Mdada mzuri kama wewe unaokota makopo?
Ina lazima ifanye hivi kwa sababu asiyefanya kazi na asili. Alafu mi kuna mtu namtafuta anaitwa Adam. Je, umemuona sehemu yoyote au unamfahamu pia?
Hapana. Simfahamu mtu yoyote ambaye anaitwa Adam kwa huku ninapoishi. Na isitoshe huyu Adam ni nani kwako hadi unamtafuta kiasi hiki?
Mi Adam mpenzi wangu, nilipotezana naye muda mrefu sana. Alikamatwa na polisi kwa kosa la kusingiziwa, na nimemtafuta vituo vyote, nimeambiwa katoka. Ndio maana nahangaika kumtafuta mtaani.
Nilizani uko single, kumbe una mpenzi. Nilijua nimejiokotea dodo chini ya mnazi, na kumbe sio. Sasa naomba unisikilize. Hiyo chupa uliyookota hapa nina kazi nayo. Naomba unipe.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari.
Kwa hiyo kuna njia nyingine yote ambayo unaweza kufanya ili mdogo wangu aweze kuwa sawa? Yaani inamaanisha kwamba arudi katika hali ya kila siku.
Bwana Bashi, kwanza nikupe pole, na kwa vipimo nilivyompima mdogo wako, ugonjwa wa kuparalyze ni kawaida na kuna vitu ambavyo na ukizingatia nahisi atakuwa sawa. Kwanza kabisa inatakiwa umtafutie mtu ambaye atakuwa karibu naye Kukaa naye, amchekeshe chekeshe, amfanyishe mazoezi ya mara kwa mara, na ukizingatia na vidonge ambavyo nimewapa kidogo itakuwa sawa kabisa.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa vizuri tu, na naamini hizi ni changamoto za maisha, kwa lazima nikabiliane nazo. Lakini jambo lingine nakuomba kwamba tuwe bega kwa bega katika hili swala, na kuomba usinitupe mkono.
Na usijali bwana Bashi, na ndio maana sisi tupo. Na kuhakikishia kwamba atakuwa sawa, atakuwa bega kwa bega kila hatua.
Nashukuru sana dokta.
Wewe fala ni.
Kwa kile utakayemwona babani unamuomba hela, si ndio hivyo eh? Mimi nilikuwa na unga wangu robo mboga mchai sielewi hapa. Eti mimi nikupe buku wewe ukale afu mimi bado sijala.
Ah, samahani kaka. Mimi hapa nilikuwa na shilingi 1000. Kwa nikawa nakuomba na wewe 1000 kama utakuwa unayo, ili mradi nipate 2000 niende nikale kwa mantilie, maana tangu jana mimi sijala kitu. Kwa hiyo kama ungekuwa una ungeniambia tu, lakini sio kunichafua hivi.
Leta hilo buku.
Kaka, wewe utakuwa hujanielewa. Yaani wewe ndio unipe mimi buku, mimi hapa nina buku ili mradi nipate 2000 nikale.
Leta hilo buku nikupe 2000 wewe mshamba nini wewe?
Ah, sawa.
Sikia wewe boya. Ili buku ndo malipo ya unga ambao umwagika hapo chini.
Ah, sasa kaka, unga si umemwaga mwenyewe bwana
Wewe mshamba nini wewe?
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au la.
Pole sana kakaangu. Yule ni muuni mkubwa sana hapa mtaani, na kila mtu akimuona anamuogopa. Kwani umefanya nini?
Yaani kiukweli dada yangu, mimi sijamfanya kitu chochote. Na kosa langu mimi nililoliona hapa ni kwamba kumuomba yeye hela. Maana mimi nilikuwa na shilingi 1000 hapa nikawa namuomba niongezee 1000 niende nikale. Maana tangu jana sijala, lakini nashangaa kanimwagia unga hivi kanichafua, afu na 1000 yangu kaichukua.
Ah, pole sana, umechafuka sana. Hata hivyo amekuchafua sana, yaani ukisema utoke utembee barabarani utaonekana kama kituko. Mimi kwangu sio mbali, hapo tu karibu. Kwa hiyo twende ukajisafishe, uendelee na mambo yako, lakini hivi ulivyochafuka huwezi kutembea barabarani ukiwa hivi.
Ah, yaani kiukweli dada yangu ni watu wachache sana wenye roho kama ya kwako. Mimi nitashukuru sana kama nitaenda kupata maji ya kuoga. Maana naona hata hapa yenyewe naonekana kama kituko mtaani.
Kabisa unangaa nyonga. Eh? Twende ukaoge nyumbani.
Waridi mdogo wangu, najua unapitia wakati mgumu sana kipindi hiki, najua unateseka sana, lakini kaa ukijua kwamba kakako mimi nipo na bega kwa bega, nitakuwa na kipindi chote kigumu kwako, na nikuahidi kwamba nitakutafutia mtu ambaye utakuwa naye hapa nyumbani kipindi mimi sipo, utakuwa unapiga naye story, akikuchekesha, akikusimulia hadithi nzuri nzuri. Na nafanya yote kwa sababu nakupenda mdogo wangu. Kama unavyojua mimi nawe ndo watu wa pekee sana tuliobakia. Kwa hiyo sijihisi mpweke kiasi hicho. Naomba nikupatie maji unywe, baada ya hapo ufanye mazoezi kidogo. Na asante kwa umenielewa.
Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi. Au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna laana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia. Yani kama tonge limekabako, siamini nimeachwa naumia roho inaumia, mapenzi yanakuuma vibaya.
Habari.
Salama, karibu.
Asante. Samahani, naomba nisaidie maji ya kunywa.
Ah, basi sawa, ngoja nikuchukulie.
Kiukweli dada yangu nashukuru sana kwa msaada wako. Yaani hapa naweza nikaonekana kama mtu, lakini mwanzo nilikuwa naonekana kama katuni. Basi mimi acha niende basi na safari zangu.
Ndo unaondoka? Mimi napika hapa, ungesubiri ule kwanza afu ndo uende.
Asante sana kwa chakula dada. Kiukweli mimi najali sana muda, na siku zote muda hauwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi hapa nilipo namtafuta dada yangu. Siwezi kukaa chini kula hali ya kuwa mimi sijui huko alipo dada yangu amekula nini. Kwa hiyo acha tu mimi niendelee na kumtafuta dada yangu. Kikubwa nimeshapajua hapa, mimi nitakaribia hata siku nyingine.
Ungesubiri kwanza ule afu ndo uende. Sasa unamtafutaje dadako wakati hujala bado? Utakuwa na nguvu kweli ya kumtafuta dadako? Basi sawa. Mimi hapa ndo kwangu, muda wote, saa yoyote. Utakuja hapa. Kama una shida yoyote utaniambia, nitakusaidia. Sawa?
Sawa basi dada yangu, asante sana kwa msaada wako. Bye.
Binti, jina lako ni nani? Na wewe mpenzi wako unayemtafuta anaitwa nani?
Mimi naitwa Hawa na mpenzi wangu anaitwa Adam. Nampenda sana na ndio maana nahangaika kumtafuta bila mafanikio mpaka sasa.
I say, pole sana binti. Lakini kwa jinsi ninavyokuona, unafaa kabisa kuwa usigeli wangu. Mimi nafikiri tuongeze kwenda nyumbani tukazungumze vizuri.
Hapana, dunia kwa sasa ina mambo mengi sana. Mimi hiyo kazi hainifai. Alafu isitoshe, mimi nina kazi mbili, ya kumtafuta mpenzi wangu na kujitafutia riziki mradi mkono uende kinywani. Kwa hiyo nakuomba umtafute mtu mwingine.
Kijana, samahani mara moja. Samahani. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Mimi ni mwenyeji ndio, lakini sio sana.
Okay. Unajishughulisha na kazi gani labda?
Kiukweli kaka, mimi sina shughuli maalum. Muda mwingine naokota kuni, naenda nauza. Muda mwingine naokota makopo, naenda nauza. Yaani nafanya yote haya mradi mkono uende kinywani.
Okay. Lakini unaonekana ni kijana mpole na mvumilivu pia. Na kwa jinsi ninavyokutizama naona kabisa unanifuata kazi zangu. Kifupi nilikuwa nataka mtu ambaye ni houseboy ili niweze kuishi naye pale nyumbani, aweze kufanya kazi ndogo ndogo za pale. Kwa hiyo nahisi kabisa unanifaa. Na kwenye swala la malipo nitakuwa nakulipa 250,000 kwa mwezi. Lakini kuhusu swala la malazi na mavazi ni juu yangu mimi. Sasa sijui kwa upande wako wewe sio umelipokeaje?
Yaani kaka, mbona kama siamini amini? Hivi hicho unachokisema kweli? Yaani mimi niende nikafanye kazi na wewe alafu mwisho wa mwezi unanipa 250,000?
Ndio.
Sawa basi kaka, mimi nadhani hamna shida kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona hapa sina sehemu maalum pa kulala. Asubuhi yenyewe nikiamka sielewi kula yangu inakuwa kwa vipi. Kwa hiyo mimi nadhani utakuwa umenipa msaada mkubwa sana kabisa kwenye maisha yangu. Mimi hiyo kazi nipo tayari kuifanya.
Basi mimi nafikiri hakuna shida, tuongeze tu nyumbani tukazungumze vizuri. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna muda na kukumbuka, kuna muda na kukumbuka.
Karibu sana. Na hapa ndo mahali ninapoishi. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa kuwa na amani kwa kitu chochote kile. Walidi. Walidi. Walidi mdogo wangu. Nimeona kama vile vidole vimecheza. Na mapigo yako ya moyo yapo mbio sana. Inaonyesha dhahiri kabisa unaelekea kupona. Na kama nilivyokuahidi kwamba nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka utakapokuwa sawa. Na isitoshe nimekuletea mtu ambaye utakuwa naye kipindi ambacho mimi sipo. Atakuwa anakuangalia. Sawa?
Mtu mwenyewe ni huyu hapa. Unaenda wapi? Ingawa hapa ndo nyumbani. Na kama nilivyokueleza, nakuomba uwe huru kwa chochote kile. Na isitoshe, yule ambaye umeona pale ndani ni mdogo wangu. Anaitwa Walidi. Alipata shida kidogo ya stroke upande mmoja, kwa ninachokimaanisha kwamba yule azungumzi na wala atembei. Na ndio maana kama nikuchukue wewe ili uweze kunisaidia shughuli za hapa nyumbani kipindi mimi sipo. Uweze angalau kumpikia ili aweze kuwa na furaha muda wote. Lakini nashangaa unataka kuondoka, sijui shida ni nini.
Unajua nini kaka? Mimi nimekaa, nimewaza, nimefikiria sana. Nimeona kabisa kufanya kazi hapa kwako itashindikana kutokana na sababu binafsi ambazo ninazo mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi ningeomba tu utafute mtu mwingine ndugu yangu.
Hapana, usiseme hivyo. Utakuwa unanivunja moyo. Kwa sababu wewe naona kama ni baraka hapa nyumbani kwangu. Tangu nimeishi naye baada ya kupata ile shida, hajawahi kutikisa mkono hata siku moja, lakini leo ndo kwa mara ya kwanza ametikisa mkono. Kwa nimejivunia sana kuona kwamba wewe mgeni wangu leo umetia baraka hapa kwangu. Nachokuomba usiondoke. Na kuhusu swala la mshahara, mimi nitakuongeza 50,000, itakuwa 300,000 kwa mwezi. Lakini
Sawa. Ila nina swali moja kwako ndugu yangu. Kwa hiyo yule niliyomkuta ndani pale, sijui umemwita Walada, sijui Walidu, ni mdogo wako kabisa?
anaitwa Walidi, ni mdogo wangu wa pekee. Toka nitoke.
Anaitwa Walidi.
Ndio.
Sawa. Sasa ilikuwaje kuwaje labda mpaka akawa kwenye hali kama ile?
Kiukweli siku nilikuwa kazini, nilipigiwa tu simu na watu kwamba walimokota njiani na kumpeleka hospitali. Baada ya kufika kule niliambiwa kwamba kaparalyze upande mmoja. Ndio mpaka hivi leo unapomuona hali yake sio nzuri. Na ndio maana huwa anajisikia vibaya sana kwa katika hali kama ile. Na ndio maana kusisitizia, tafadhali nakuomba usiondoke.
Sawa basi kaka, mimi acha tu nijikaze. Nijikaze, nitafanya tu hivyo hivyo kibishibishi, sawa.
Useme kujikaza bwana. Feel kama vile ni nyumbani. Kuwa huru kwa chochote kile. Na hata hivyo nimesema tu kitu kimoja kwamba nakushukuru sana kwa sababu umekubali ombi langu.
Sawa basi, mimi nadhani twende ndani ukanionyeshe mahali pa kulala na unionyeshe mazingira ya nje, yani kiufupi unipe utaratibu ili mradi mimi nianze kazi.
Oya mjusi, demu mwenyewe nilokuelekeza ndio huyo hapo anakuja hapo.
Mbona mwenyewe anaonekana mlaini sana. Alafu mchumba tu. Nadhani wananijua. Mimi sio mtu wa kuforce mapenzi. Sasa leo ngoja nikuonyeshe action.
Kiukweli ile hali ilinishangaza sana Dr. Alex. Baada ya kuona mkono wake umetikisika. Na isitoshe mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Na yote nahisi ni kwa sababu alimuona yule mgeni ambaye alimleta pale nyumbani kwangu.
Unataka kuniambia alipomuona tu mgeni alitikisa vidole?
Ndio. Yeah, ndio kama yake ya kwanza. Na nilifanya kama jinsi ulivyoniagiza kwamba nitafute mtu ambaye ataweza kukaa naye, apige naye story na msaidie kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo nilifanya vile vile ulivyoniagiza.
Sawa bwana Bashi, nimekuelewa. Unaweza kumkutanisha na huyo kijana na mazungumzo naye binafsi.
Mimi nafikiri hakuna shida kuhusu hilo swala. Tunaweza tukaongozana tu mpaka nyumbani kwa sababu bado yupo yule kijana.
Kwa sasa naelekea kanisani, kuna kikao, ila baadaye nahisi nitakuja.
Basi sawa Dr. Alex, nafikiri hakuna shida. Nakusubiria sana.
Msaada! Msaada! Dada, naomba unisaidie. Naomba unisaidie kunitoa hapa.
Ah, kwani kipi kilichotokea eh? Na mbona upo kwenye hali hii?
Dada, mimi nimebakwa.
Umebakwa?
Ndio.
Pole sana mdogo wangu. Je, watu waliokubaka unafahamu?
Siwafahamu, ila kwa sura nikiwaona nitawatambua tu.
Sawa. Hapa cha muhimu tuongozane mimi na wewe. Twende polisi. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia huu.
Kuhusu swala la polisi, mi naona haliko sawa, kwa sababu tukifika kule lazima tu itabidi nitoe hela. Hivi ukiniangalia mimi na hii hali yangu, kula yenyewe tu shida.
Sawa, nimekuelewa. Mimi ni mwanamke na mtu yeyote anayepata tatizo kama la kwako najua nitamsaidiaje. Cha muhimu hapa, twende nyumbani kwangu.
Sawa dada, nimekuelewa.
Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi. Au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa. Au kuna laana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia. Yani kama tonge limekabako, siamini nimeachwa naumia roho. Naumia, mapenzi yanauma vibaya. Okay sawa, acha nikubali kama nimeachwa.
Yaani hapa mimi nafanya kazi humu ndani kwa sababu wewe huongei. Na hapo ulipo huwezi kutembea. Ndio maana mimi nafanya kazi humu ndani. Yaani kiufupi mimi nilishakataa kukaa karibu na wewe. Sitaki kukaa karibu na wewe kabisa. Kwa hiyo mimi mpaka unaponiona hapa, nimekaa nimejifikiria, nimeona kwamba nina kazi ya kumtafuta dada yangu na hapa nilipo nishamtafuta sana bila mafanikio. Kwa hiyo sasa hivi nahitajika nipate pesa. Nahitaji nianze kumtafuta dada yangu kwa kutumia gharama sasa. Na plani yangu mimi hapa nifanye kazi ndani ya mwezi mmoja, niondoke zangu, nipate pesa ya kwenda kumtafutia dada yangu. Sasa wewe kaa endekeza endekeza mapenzi, mimi nakuja hapa nikikwambia Walidi na kunywesha uji na kulisha chakula, unaniangalia angalia, yani unataka kuongea na mimi sio na nini? Usiwe chizi mapenzi. Wewe mimi nishakukataa. Yaani mimi nishakukataa, kwa sasa hivi wewe tulia tu. Mimi nafanya kazi na wewe tu basi tulia. Naanza kuwazawaza mapenzi ndugu yangu sasa hivi. Shika. Wewe. Shika uji huo nakunywesha. Walidi ujue unanitafutia mimi lawama. Hem, kunywa uji bwana. Unajua mimi vizuri wewe. Yaani mimi nikishakuwa simpendi mtu ujue simpendi kweli. Yaani hapa yenyewe ninapokaa hivi tunaangaliana mimi na wewe huwa mimi nachukia kinoma yani. Yaani nachukia kinoma yani. Sema ndio hivyo tu mimi najikaza yani. Yaani laiti ningekuwa na roho ngumu Walidi. Mimi ningekuwa na roho ngumu. Oya, mimi hata kwenye uji wenyewe ningeshakutilia sumu wewe. Unakunywa unavuta hapa mimi nakuangalia afu mimi huyo. Sasa si umegoma kunywa uji? Haya, mimi sibembelezagi sana. Sio kama wewe unadhani si unabembeleza bembeleza watu, mimi sibembelezi. Unasusa. Susa. Za mapenzi tu. Baada ule uongeze afya uji wenyewe mtamu nimekutilia na maziwa ndugu yangu hutaki kunywa. Haya.
Habari saizi mume wangu. We binti! Binti! Ah, mume wangu. Yule binti nilikutana naye kule barabarani.
Nilivyomuoji akadai kwamba amebakwa na vijana wawili. Mimi nikamchukua kama mwanamke mwenzangu, nikasema nije naye hapa nyumbani nimpe huduma ya kwanza. Sasa nashangaa nafika hapa anakimbia.
Sikia mamtu, ili sio shirika la msaada. Take care. Ukiendelea kujifanya mama huruma hivyo hivyo moja kwa moja nitakutokea puani. Nipatie funguo.
Mimi naitwa Adam kaka.
Okay, sasa Adam, huyu Waridi mgonjwa aliyokuwa ndani, ndo mara ya kwanza kumuona au umeshawahi kumuona hapo kabla? Namaanisha kwamba ulishawahi kufahamiana naye kabla ya kuja hapa?
Hapana, kiukweli simfahamu na sijawahi kuonana naye huko nyuma. Mimi mara ya kwanza nafika kwenye hii nyumba ndo sura yake naiona kwa mara ya kwanza, kwa hiyo sifahamiani naye kabisa yani.
Okay, unapokuwa unamhudumia, unampa mahitaji yake ya kila siku, yeye anakupokeaje? Yani anakuchukuliaje kwake?
Kwenye masuala ya mapokezi, mimi naona kama ananichukulia tu kawaida, na nikimwambia bwana muda huu ni wa kula, ananisikiliza, anakaa anatulia, namlisha, anakula. Nikimwambia bwana muda huu ni wa kukuimbia nyimbo, anakaa anatulia, namwimbia nyimbo, ananisikiliza. Yaani yupo normal, mimi naona muda wote anakuwa na furaha tu anapokuwa na mimi. Sijawahi kumuona hata siku moja akiwa amenuna au amekasirika, hapana.
Vizuri. Mimi naitwa Dr. Alex, nikutakie kazi njema kijana.
Okay, sawa.
Hapa ndo nyumbani. Karibu. Sema hapa kwenyewe siishi mwenyewe wala nini. Naishi na mkali wangu. Ngoja nikuitie umuelekeze. Mimi umenielekeza imeniuma lakini sina jinsi. Na vitu vingi kichwani vimekaa, nishavuta mibangi mingi mingi. Oya ankali. Ankali eh. Vipi ankali, unafahamiana naye yule?
Simfahamu wala nini. Alafu inakuwaje unakuja na wageni hapa maskani bila taarifa?
Da, ankali hapo wenyewe nimekwambia nimetoka maskani. Nikutana na mchumba hapo njiani analilia lilia, oh sijui mimi nimebakwa, sijui na nini, nikasema sio kweli mwanamke mwenzangu. Alafu ukiangalia hapo wenyewe tunaishi wawili, nikaamua tu nije kumchukua, nimchukue, tuwe tunaishi naye au vipi? Hapo wenyewe usije ukaniona mama huruma sana. Siku moja moja ante moja unakuwa unaichapa nini kinyamwezi au hutaki yule awe anti. Pasopa sio? Sasa hapo kwenye ngoja nimkimbilie, si unajua katoka kubakwa yule kwa akili zake kama zimekuwa zimeruka. Ngoja nimkimbilie. Si unajua mwanamke mwenzangu yule pale.
Sea nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka. Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako.
Lione hili. Yaani nilijua tu kama utakuwa ni wewe. Haya, unanishika mkono wangu wa nini? Wewe sasa hivi nishakupa huduma zote. Hapo ulipo umeoga, ushakula, umeimba, umecheza cheza. Nimekwambia nikuwashie TV pale uangalie, umegoma. Haya, mimi nimelala hapo naanza kunishikashika, unanishikia nini sasa? Ah, niachie mkono wangu. Niachie mkono wangu basi. Waridi, niachie mkono wangu. Shida nini sasa? Unataka maji au? Au unataka nini? Oya Waridi, unajua unanilazimisha nikufanye kitu ambacho mimi mwenyewe sitaki kukufanya ujue. Mimi nione hivi hivi, lakini mimi upande wa pili ni mtu mbaya kinoma yani. Yaani unajua kwanza unavyoniangalia hivyo unanikera, hebu niachie mkono wangu bwana. Yaani ndio maana mimi sipendi kukaa karibu na wewe yani. Yeah. Niachie basi mkono wangu. Oya Waridi, niachie mkono wangu, nitakupa bonge la bao.
Yaani nitakupa bonge la kambao niachie mkono wangu. Unajua unanikera wewe, unajua Waridi. Yaani kwa jinsi ambavyo sikupendi afu unavyonikazia kazia macho, niachie mkono wangu basi. Wewe usikia au? Ah. Wewe nahisi unataka kujua upande wangu wa pili uko vipi wewe. Achia mkono wangu.
Kitu ambacho umekifanya mimi sikipenda kabisa. Na sikutegemea kama utafanya vile. Kwa sababu ni mtu ambaye nakupenda kuamini sana, tena zaidi ya sana.
Kaka, kiukweli mimi nitangulize kwanza samahani. Na mimi Walidi sikumfanyia kitendo chochote kile kibaya. Lakini pale nilikuwa najaribu kucheza naye. Kwa hiyo nikawa nimemsukuma tu bahati mbaya. Na yote hii nilikuwa nacheza cheza naye kwa ajili ya kumweka sawa. Kwa sababu daktari aliniambia kwamba muda mwingine niwe nacheza cheza naye yani. Kwa hiyo ndo nilikuwa najaribu kucheza cheza naye, lakini sio kwamba nilimsukuma kwa makusudi, ilikuwa ni bahati mbaya.
Kiukweli nakuamini sana. Kwa nisingependa uaminifu wako uweze kuuvunja haraka sana. Kama ukijua yule pale hali yake ni mbaya, bado hajakaa sawa. Kwa kwenye hiyo michezo jaribu kuiweka sawa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nitafanya kama hivyo ulivyonielekeza. Mchezo ambao nimecheza naye jana, mimi nadhani sitokuja kucheza naye tena. Nitakuwa namfanyisha tu michezo hii mingine mingine tu midogo midogo basi.
Basi sawa, maana sasa hivi nishakufanya ni mwanafamilia. Kwa hiyo nisingependa kuwa tofauti yote kati yangu mimi na wewe au Walidi. Na nikombe kitu kimoja kwamba siku ya leo kwa sababu nipo hapa nyumbani, naomba ujiandae nikupeleke shopping, angalau badilishe muonekano kidogo.
Ah, kaka, hilo litakuwa jambo la heri yani.
Nadhani utakuwa umefurahia swala hilo, si ndio?
Sawa.
Basi jiandae.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali.
We binti.
Hey, yendo mgawa tonge la
We binti. Mbona?
Shikamoo.
Marahaba. Asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu una shida gani? Hivi nikikuitia mwizi nitakuwa nimekosea?
Mimi nimeletwa hapa na Bakido. Amesema wewe ni daktari na nimekuja hapa kwa ajili ya matatizo. Tumekusubiria sana na tumegonga pia, lakini haujatokea. Aliniambia niende naye nyumbani kwao, ila nimegoma kwa sababu nilikuwa nahisi maumivu. Nikaamua nikusubiria hapa hapa, ila nikapitiwa mpaka asubuhi hii.
Nenda kwenye pointi. Shida nini?
Mimi nimebakwa na hapa nilipo nasikia maumivu sana.
Pole sana. Karibu ndani binti.
Oya boy, mbona unalingalinga wewe? Kwa muda wote nilipokuwa nakuita ulikuwa unisikia.
Hapana, mimi sijakusikia. Ila hapa yenyewe si nimeshaitikia wito wako. Kuona kusikiliza ulikuwa unasemaje?
Sasa sikia, mimi sitaki kona kona nyingi. Mimi nimekupenda. Afu ninavyosema nimekupenda sio yani sio uongo, nimekupenda kweli yani. Afu usije ukaumiza moyo wangu. Si unaelewa? Mimi nakupenda. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu swala jibu langu?
Sasa ndugu yangu, mbona mambo mengine yanakuwa kama majaribu sasa haya? Ina maana kuniita kote kule kunikimbilia ndio ulikuwa unataka kuniambia wewe ujinga wako? Nisikilize bwana dada yangu. Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Na hapa nilipo kuna sehemu naelekea. Kwa hiyo ungeniacha tu mimi niendelee na mambo yangu.
Sikia boy, hivi unajua maana kupenda wewe? Mimi ninavyokuambia nimekupenda, nimekupenda kweli. Na sitegemei jibu hapana, nategemea jibu ndio. Sasa sikia, mimi siulizagi swala mara mbili wala mara tatu. Unanipenda unipendi?
Naona umekuwa mkali sana juu ya hili swala. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila nilikuwa naomba unipe muda. Sababu hata jambo lako na wenyewe linahitaji mtu upate muda wa kujifikiria. Kwa hiyo mimi niache niende nikatulize kichwa changu nikijifikiria, then nitakuletea majibu. Ila wewe kwani unaitwa nani?
Mimi nakwenda kama Bakido asipapi. Sema hata ukiniita mama mpenzi bado poa. Wewe baba mpenzi unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam.
Adamu?
Vipi? Mbona kama amekushtusha sana? Unanifahamu au?
Hapana. Sasa sikia hapo wenyewe. Kesho nafuata jibu langu. Mimi ngoja nipite hivi.
Kaka Dokta, ningependa kutumia nafasi hii kukupatia shukrani zangu za dhati kwako, kwa maana umenisaidia sana. Umenishika mkono hapo mwanzo mpaka sasa najisikia nafuu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali kwa hilo, kwa sababu wewe ni kama mwanangu na nitahakikisha unarudi katika hali yako ya kawaida. Na hapa nilikuwa na mpango wa kutafutia kazi ili upate na wewe kidogo chochote kitu.
Sawa kaka, nitashukuru sana ukinitafutia kazi. Ila mi kuna mtu namtafuta, ni mpenzi wangu. Sasa sijui ulishawahi kumuona.
Hayo mambo mengine tutaongea baadaye. Mimi kwa sasa hivi naenda kumuona mgonjwa na sio vizuri kuacha pia peke yako, utakuwa mpweke sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuongozane kidogo, unyoshonyoshe hata miguu. Sawa?
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, na wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka.
Mbona unanimwagia maji baba?
Baba? Baba yako nani? Na nilikwambieje? Iwe mwanzo na mwisho kuniita mimi baba. Sawa we mtoto? Na iwe mwanzo na mwisho kuingia humu ndani. Nilishawahi kukufukuza. Sawa? Nilikufukuzaga. Ni nani alikwambia uingie humu ndani?
Sawa baba, mimi najua kama ulinifukuza na mimi nilitii kauli yako na ndio maana nikaondoka hapa kwenye himaya yako. Lakini mimi nimekuja hapa nina shida moja na wala sijaja kukaa hapa. Nimezunguka huko tangia asubuhi baba, sijala kitu chochote. Kwa hiyo nimekuja kuomba chochote kitu, kama kuna chakula kimebaki jana basi mnigee niweze
Chakula? We mtoto, nimekwambia hakuna chakula na usije tena humu ndani.
Mbona kipindi mama yuko hai ulikuwa unanipenda? Tena ukitoka kazini unaniletea na zawadi, lakini tangia mama amefariki baba umekuwa una chuki na mimi, unipendi. Hivi kwa nini?
Ukitaka kumfuata mama yako alipo, ingia humu ndani.
Baba, maneno gani hayo lakini?
Sikufichi. Kama utajaribu kuingia humu ndani, hapo ndo utakapokuwa mwisho wa maisha yako. Naomba utoke humu ndani. Toka humu ndani.
Sawa baba, mimi natoka, lakini kumbuka hii ni dunia na milima ikutani, lakini binadamu tunakutana.
Ndio, ondoka.
Sawa baba, mimi nikutakia maisha mema.
Na wewe pia.
Kweli ni aibu, mwisho wa ubaya ndiyo nokwenda kutokea.
Pumbavu mkubwa.
Wapi taiweka sura yangu? Ninayo majibu ya yote haya, sina haja kungojea, ila inanisuta roho yangu. Maana mambo ya ajabu nilimzushia, umalayo chawi pia.
Kaka, kwani mimi nimekufanyaje? Kosa langu nini?
Nirudishe pesa yangu. Afu umesikia kishawari kwa makini na biashara zako. Makini.
Kaka, kaka, amka jamani, kimekuta nini? Kaka, we kaka, wewe kaka, basi amka jamani. We kaka, wewe, we kaka jamani, amka basi, umekutwa na nini? Mungu wangu. Kaka.
Unakaa ndani tu kama utumbo, badala ukae nje uvae kanga japo hata moja. Biashara matangazo, au umeshiba hela?
Hapana mzee, ndani nina mgonjwa, ndio maana naenda niko ndani.
Una mgonjwa?
We nenda, baadaye urudi labda.
Hapana. Nirudi baadaye tena. We kama sikiliza nikwambie, we si una mgonjwa ndani? Kwani jambo dogo tu hilo. Sinakupa hela mimi. Twende hata chooni basi.
Chooni? We mzee una akili kweli wewe? Mimi ni mwanamke ambaye najitambua. Sio kila sehemu tu naweza nikaenda ovyo ovyo. Nimeshakwambia nenda baadaye urudi.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nimebanwa sana, lakini nakubaliana na wako. Nataka nikulipe kabisa. Nakupa kabisa hela yako. Hiyo baadaye nikirudi sitaki maneno mengi. Nikuingia ndani na kufanya yangu mimi. Sawa? Ah, shika.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua Kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 sio utafika.
Umeamka? Asante Mungu. Vipi lakini hali yako unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri tu. Wewe nani? Na hapa mimi nimefikaje fikaje?
Kwanza pole kakaangu. Ni stori ndefu sana mpaka wewe kufika hapa.
Kiukweli dada yangu, nashukuru sana kwa msaada wako ambao umenipatia, kwa sababu ni binadamu wachache sana wenye roho kama ya kwako. Lakini nilikuwa na swali. Wakati unanisaidia pale, muda ule ndio ulikuwa unaenda shule au ulikuwa unarudi shule?
Ndio nilikuwa naenda shule.
Mungu wangu. Ina maana leo hujaenda shule kwa sababu yangu? Kiukweli pole sana dada yangu, na nikushukuru sana kwa msaada wako. Mimi maisha yangu ni magumu sana. Kula yangu ya shida, lala yangu pia na yenyewe ni ya shida. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikupe chochote kitu ambacho mimi nilicho nacho kama shukrani ya msaada wako ulionipatia. Hiyo ni pesa ndogo sana dada yangu, lakini hicho ndio nilicho nacho. Ningekuwa na zaidi mimi ningekuongezea. Vipi tena, mbona unanipatia pesa?
Wewe chukua. Nimekuongezea hiyo pesa ili iweze na wewe kukusaidia pia.
Hapana dada yangu, usifanye hivyo, kwa sababu wewe ndio ulionipa mimi msaada. Kwa hiyo mimi ndio nahitajika nikupe wewe pesa na wala sio wewe. Lakini nashangaa mimi nimekupa shilingi 1000, umeniongezea tena 3000.
Leo kwako, kesho kwangu. Kwa mimi nimeamua tu nikusaidie, usijali.
Basi sawa dada yangu, kwa sababu cha kupewa si cha kuiba, mimi nikushukuru sana. Acha basi mimi niende kwanza huko nikahangaike hangaike, maana si unajua tena mtafutaji achoki. Akichoka ujue ameshapata.
Alafu kaka, kuna mzigo wako machuma chuma nimeweka hapo nje utaukuta.
Ah, kweli nilikuwa na machuma. Ah, asante sana dada yangu. Mimi niseme tu kitu kimoja. Milima haikutani lakini binadamu tunakutana.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 sio utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado.
We mzee, sasa hivi nimekwambia uende urudi baadaye. Haya, sasa hivi ndo baadaye.
Tena Hii si ndio baadaye? Wewe si umeniambia niende alafu nirudi baadaye. Sasa tena baadaye ipi unayotaka wewe?
Mimi sasa hivi muda wangu wa kujisomea. Nilikwambia uende nyumbani baadaye urudi, kwa sababu mimi bado ratiba zangu za kujisomea hazijaisha.
Mwanafunzi utakuwa wewe bwana. Biashara zako tunazijua. Wewe lete mzigo huo, mambo yasiwe mengi. Unajua, sikiliza nikwambie. Mimi bwana hasa hapa nilipo nina mzigo mzito mwilini. Bila yani nisipotoa huu mzigo mwilini, akili yangu yote inapagawa, inakuwa yani haielewi kitu. Wewe fanya hivyo, na ndio maana nimekuambia nitarudi. Wewe umeniambia nitarudi baadaye. Sasa baadaye si ndio hii, baadaye gani unaotaka wewe?
We mzee wewe, bahati yako umeniachia hela na hiyo hela nimempa mgonjwa wangu. La sivyo ningekurudishia hela yako, ningekwambia uende urudi baadaye.
Sawa, mambo yasiwe mengi. Hela inaongea, ndio nishakupa sasa hela yangu. Unasemaje?
Fanya haraka, ingia tumalizane.
Sasa kumbe je, mambo si ndio hayo bwana. Wewe njoo.
Da, kiukweli jana bila yule mwanafunzi sijui ningekuwa katika hali gani. Lakini pia naona kama sijafanya kitu sahihi kwake. Yeye ndo amenipa mimi msaada, lakini pia bado nimepokea pesa yake. Na utafutaji wa pesa ulivyokuwa mgumu sasa. Hapana, hapana. Ngoja tu nimrudishie pesa yake.
Hapo. Foleni uioni hao? Au shobo? Kila mtu ana kichupa chake hapo mzee. Ah, nyuma.
Amna, mimi sipo kwenye foleni yenu. Mimi nimemfuata ndugu yangu anakaa chumba hichi.
Udogo ulikuwa zamani mzee mwenzangu. Ila kwa sasa ushakata kamba. Ah, kalisha makali yako chini pale.
Shogangu niambie, maana asubuhi nilikuwa na haraka ya kuwahi shule. Haya, niambie kuna jipya gani tena?
Si bora hata pangekuwa na jipya. Hamna jipya lolote shoga yangu. Ila nataka tu nikuulize taarifa za matokeo nazo. Matokeo shoga yangu yametoka. Matokeo mazuri na matokeo hayo hayo ni mabaya. Tuanze na shule yetu. Shule yetu imefaulu watu 10 tu. Na kati ya watu 10 shoga yangu umekuwa mtu wa kwanza. Sina budi kukupa hongera.
Wewe, kwanza usiniambie jamani. Mbona unanipa kwanza motisha kwanza? Mimi nimefaulu.
Ni wewe hapo shoga yangu.
Asante Mungu.
Ndio hivyo shoga yangu. Ukiangalia mimi mwenyewe hapa nimefeli, lakini nilivyoona shoga yangu kidogo umefaulu, nikasema sina budi kuja kukupa hongera. Ndio maana asubuhi pale nilipoona umepita nikasema ngoja nikupe taarifa tu, baadaye ukirudi upitie hapa. Lakini kuna jambo linaniumiza na linanifikirisha kila siku. Pamoja na yote unayofanya, shughuli zako, kazi zako hizo unazozifanya za kujiuza, unawezaje kupata muda wa kujisomea? Au unaenda kwa waganga shoga yangu?
Shoga yangu, mbona unanikosea? Haya, mimi kwa waganga wapi na wapi? Ni juhudi zangu tu mwenyewe za kusoma, ukiachana na hiyo kazi yangu ninayoifanya. Ila shoga yangu, nikutoe shaka, kufeli shule sio kufeli maisha. Mungu tu atakusaidia. Ongea na wazazi, uambie kupeleke chuo. Unaonaje?
Haya sawa, basi mimi nadhani kesho au kesho kutwa au baadaye aidha nitakuja kwenu ili unishauri shoga yangu, hata huko napoenda nitaenda kusomea nini, mimi sielewi chochote mwenzio.
Ah, sawa, usijali. Mimi ngoja nikuache, maana mida yangu hiyo, wateja wangu na hisi huko watakuwa wanakuja. Kwa hiyo ngoja nikuache. Saa 10 ndo mida yangu.
Haya sawa, karibu tena.
Haya poa, wasalimie na wazazi.
Yule pale dereva kicha hawashinata Dereva kicha apigi naoni, dereva kicha wekwenye kona nalala nayo. Aiwe wekwenye kona nalala nayo. Yule pale dereva kicha hawashinata, dereva kicha apigi naoni, dereva kicha hawashinata, dereva kicha wekwenye kona nalala nayo. Aiwe wekwenye kona nalala nayo. Wote mimi nacheza akili zangu zinavontuma, zinavontuma, zinavontuma. Mimi naruka akili zangu zinavontuma, zinavontuma, zinavontuma. Mimi nacheza akili zangu zinavontuma, zinavontuma, zina. Kama boda boda sogea mbele bado. Kama boda boda sogea mbele bado. Yule pale dereva kicha anakuja mbele, dereva kicha hawashinata, dereva kicha.
Kwa samani mwanangu. Hivi ni mwenyeji mtaa huu?
Mimi ni mwenyeji hapa.
Afadhali. Maana unajua mimi nilikuwa naishi Kitaiki zamani. Lakini kwa sasa hivi kidogo nilitoka nje ya mji. Ila kwa sasa hivi nimejaa, kuna binti moja mimi namuulizia. Anaitwa Latifa. Sijui kama unampata hivi.
Latifa, hapana, mimi simfahamu huyo binti.
Binti fulani tu hivi, yani mtundu mtundu hivi, mjanja mjanja hivi, ila ni mwanafunzi. Alafu mwanafunzi mwenyewe huwaga anajiuza kwa buku hizi tatu. Yaani ukiwa na buku tatu unapata uloda. Alafu mnavyoniona mimi ni mteja wake mkubwa sana. Kuna maana nataka unifanyaje, unielekeze kwa binti. Kwa gharama yote mimi nitakupa, usijali kuhusu masuala maokoto, yani hivyo vitu vidogo sana kwangu.
Huyo binti tayari nishampata. Ulivyoniambia mwanafunzi nimeshamfahamu, lakini sasa hata kama nitakuchukua hapa nitakupeleka kwake, hiyo itakuwa ni kazi bure, kwa sababu kwa sasa hivi ameshaacha hiyo biashara na hafanyi tena, na wala hataki kusikia au masuala ya kujiuza. Sasa hivi yuko busy na masomo yake.
Hivyo unamjua kweli binti wewe? Yaani yule Latifa leo hii aache wewe, kwa serious bwana. Yule binti kwanza kitu ambacho ukijui. Yaani ile kazi yake inafanya yeye paka aende shule, si umeelewa? Alafu ile kazi yake ndo paka ale. Yaani yule binti ukiwa na buku tatu tu, mimi unofeni humu tu kitu cha uhakika kaka. Kwa serious. Wewe kama unamjua, mimi nielekeze. Si umeelewa? Alafu isitoshe yule binti hawezi kuacha ile kazi. Si umeelewa? Kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona mimi, nilishamwambia aache kazi, ile kazi anayoifanya la kujiuza, aendelee na shule, au la sivyo nimchukue mimi awe ananipikia pika pakua. Lakini aligoma. Fikiria aligoma. Afu leo acha kile stress, kwa sababu nitakupa unachokitaka.
Mimi sitaki hela yako ndugu yangu. Asa wewe ndugu yangu, hivi una akili kweli wewe? Hivi unajua kabisa ule binti ni mwanafunzi, alafu wewe unamshauri eti umchukue tena uanze kuishi naye nyumbani, yaani kama mke wako awe anakupikia. Hivi unajua ukija kukutwa unaishi na mwanafunzi utakaa jela miaka mingapi wewe?
Wewe mwanangu wa bush kweli yani. Hebu kuwa mjanja na nawe. Yule ni mwanafunzi wapi alikwambia nani? Mwanafunzi nguo pambo zile. Yaani wewe ni miunofeni kitandani afu mtu ana uroda ule. Hebu kuwa mjanja basi. Chukua hela nikupe mwanangu.
Oa, sikiliza mwanangu. Huyo binti mimi namfahamu, lakini umtaka shahama.
Wewe, wewe Chali. Wewe Chali. Hivi Chali vingine vya ajabu hivi. Yaani ndio wewe. Mwangele makoti yake. Utasamia mzee wa miaka 70, kumbe mtoto wa miaka 12.
Kwisa wewe ni nani yako? Na una shida gani kupitia Kwisa?
Kwisa mimi ni rafiki yangu na huwa na kawaida ya kuja nyumbani kwetu, tunapiga story, tunabadilishana mawazo na huwa najifunza vitu vingi kutoka kwake.
Vitu gani unajifunza kupitia kwake, mpumbavu chizi kama yule? Kwisa ni mwizi. Kwisa nimempa pesa ya ada, anaenda kununulia malaya wabovu. Kwisa anakunywa pombe sasa hivi. Kwa hivyo sasa usichokijua, Kwisa hakai hapa. Amenishinda tabia zake.
Lakini baba, kama Kwisa amebadilika kweli hivyo, wewe kama mzazi umeshindwa kumuita chini ukaongea naye kama mzazi kuhusu tabia zake alizobadilika nazo?
Nisikilize vizuri we binti, unataka uniingie kwenye ubongo wangu. Kwisa ni mtoto ambaye mpumbavu, sitaki tabia zake. Sasa wewe ndio kama uko miongoni mwa malaya wabovu wanaokuja kuwanunua ni wewe. Usinichanganye akili yangu, naomba uondoke.
Mimi sidhani kama Kwisa atakuwa amebadilika kiasi hicho, au namsingizia.
Namsingizia? Hebu toka nyumbani kwangu. Naomba utoke nyumbani kwangu. Pumbavu mkubwa wewe. Koso moko mara kusweke.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakomba jana nakomba na leo. E Mungu wangu, mimi yule yule mtoto mama mjane nekomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu, ulisema niombeni nitawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani. Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Mi sikumbi madolali wala sikumbi mamilioni, mina kuomba vichenji mkono weze kwenda kwa kinywa, ukinibariki nyumba tasema asante Baba, tasema asante Mungu, tasema asante, asante. Ukinipa pesa magali tasema asante Baba, tasema asante, asante, tasema asante, asante. Hatulali tunajificha, mvua ikinyesha tunaamka, hapa kuchila pamesha kucha, inauma sana. Uhakika wa kula hatuna, kila siku unga unga mwana, mama naomba huku, mimi naomba huku, tumeshachokwa. Mola umenipa kipaji na ukanikutanisha nao, nikawapa nyimbo kadiriti, ila siku hizi simu hawashiki. Mola si
Jamani, mbona tunashtuana hivyo?
Samahani dadangu, si unajua tena hadi ni deni. Kwa hiyo njia nzima huko nimetoka nilikuwa nakimbia, kwa sababu nimeona nikitembea nitafika hapa nimechelewa, afu na wewe muda wa shule utakuwa umefika.
Usijali, ndio nilikuwa natoka hivyo.
Sawa. Basi mimi mwenzako toka jana nilivyohangaika hangaika mpaka leo nimepata shilingi 3,000. Sasa sijui itakutosha.
Hamna shida kakaangu, hata hiyo inanitosha pia.
Kiukweli mimi nakupa hii pesa, sihitaji ufanye tena hiyo biashara, na ndio maana nahangaika kwa ajili yako.
Sawa, asante kakaangu, Mungu akuzidishie zaidi ya hapa, uendelee kupata.
Asante sana dadangu. Basi acha mimi niende nikahangaike kwa ajili ya kesho tena.
Kaka, mbona unaonekana umechoka hivi? Ungeingia hata ndani angalau ukapumzika kakaangu, kwa sababu mimi leo naenda kufanya mtihani, nitawahi kurudi, kwa hiyo nitakukuta.
Hapana, yani nikae ndani alafu mwenye nyumba hayupo kweli?
Jamani, mimi si mdogo wako, kwani kuna ubaya ukiingia ndani ukakaa? Mimi nawahi kurudi, wewe pumzika tu kakaangu, hamna shida.
Basi sawa dadangu, acha tu mimi nipumzike kidogo, ila usichelewe kurudi basi. Sasa hizi
Safi tu. Huyu mwenye chumba yuko wapi?
mwenye chumba ametoka mara moja, kuna sehemu ameelekea.
Msifanye masala na mimi. Umenisikia? Mwite anipe kodi yangu. Mwite.
Humu ndani hayupo, yani mwenye hiki chumba ni mwanafunzi, kwa hiyo muda huu sasa hivi yupo shule, lakini jioni atakuwa amerudi.
Wewe acha mchezo na pesa yangu mimi. Unasikia? Mwanafunzi anaweza kulipa kodi? Acha kunitania. Sasa nakupa maagizo. Unasikia? Akija huyu mjinga mwenzio, mwambie mwenye nyumba amekuja hapa, hapa, hapa. Namaanisha hapa. Nitakuja kutia kufuli la pili kwenye kufuli lake. Namaanisha kama hana hela, ateme takataka yake ahame nyumbani kwangu.
Nimekuelewa. Basi mimi akija nitamwambia. Kwani kwenye hiki chumba anadaiwa shilingi ngapi?
Wewe inakuhusu nini?
Wewe umechanganyikiwa ni chizi nini wewe? Wewe kodi yake wewe inakuhusu nini? Uanze kumlipia. Wewe una hela kulipa kodi?
Sawa basi, hamna shida. Mimi akija nitamwambia.
Tuheshimiane. Tuheshimiane kijana. Ulipe kodi, wewe uone kulipa kodi. Swahili wewe.
Eh bwana, nipo na mkali huyo hapa wanamuita Wanted.
Ndio.
Mimi sitaki kuongea sana.
Yes, ndio.
Wanyoshe.
Awe kwisa.
Wantarida.
Awo jijio. I wanted hapa. We. Ona wanangu kiba wanauzaro gari yako.
Kariakoo.
Juba kiba wanauzaro mjini Bongo. Yani wanauzaro gari yako. Wanangu kiba wanauzaro gari yako. Juba kiba wanauzaro mjini Bongo. Yani wanauzaro gari yako. Wanauzaro gari yako. Ah, wanauzaro gari yako. Wanauzaro gari yako. Ah, wanauza na sio tozi somsela sharo baro sobisho.
We.
Wanasaka ela kisa pesa na usaro. Sio tozi somsela sharo baro sobisho.
Nini?
Wanasaka ela kisa pesa na usaro. Kila deni mwendo kufonsa kumbwela kali yako wanakabangia. Nalikwa kura kwa jasho. Wanangu kiba wanauzaro kali yako. Juba kiba wanauzaro mjini Bongo. Yani wanauzaro kali yako. Wanangu kiba wanauzaro kari yako. Juba kiba wanauzaro mjini Bongo. Yani wanauzaro kari yako. Juba kiba wanauzaro mjini Bongo. Yani wanauzaro kari yako. Wanauzaro kari yako. Ah, wanauzaro kari yako.
Hapo hapo sikia sasa. Hiyo Kariakoo tunaishia hapa, Kariakoo tunaishia hapa.
Wanauza we
Nipigie ile kwetu majanga.
Wauzaro Kariakoo.
Sikiliza hilo hapo mkali.
We sikia. Ujamani kwetu majanga, janga na wanga huku kwetu majanga, polisi wanauza ganja huku kwetu majanga, unatekwa na moja kanga huku kwetu majanga, nseweza jigamba huku shemswairi na usiku anashikwa wanga, visa usalama na uza gongo kwa kibanda, yani huru majanga wanawanga turuke vanga singeri imeshika namba shibana magongo naye kaja kuluka Masai na Malungu anacheza kafari pupa aforo mzuka kurawidi nchiuruka paka majogoo walolala tupashuka mwamba na dunda na yake autoshi huyo kapita tochi waona mempiga pochi yani kwetu majanga sijewe mshamba kija umeuramba unarudi na kanga akwetu Swahilini karibu chumvini napigemisha unadoro makaburini, yani tabu tabuni kaza kisabuni na wakiwanga muni narudi jantuni, karibu Swahilini uone yetu majanga.
We. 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 Nini?
Pale kuna msiba hapa na lukavanga, wauni wamepinda waelewi mbaya, nacheza dogori singeri mpaka kwaya. Kwetu Swahilini kuna viji mambo, unaweza jikuta jeshi baria kumbe mgambo. Kwetu majanga wanawanga huku, kwetu majanga polisi wanauza ganja huku, kwetu majanga unatekwa na moja kanga huku, kwetu majanga nsiweza jigamba huku, kwetu majanga wanawanga huku, kwetu majanga polisi wanauza ganja huku, kwetu majanga unatekwa na moja kanga huku, kwetu majanga siweza jigamba.
We. Huku usije utachanda. Wapi huko?
We cheza kama unayumba, fanya kama umelewa, chezesha kibega, fanya kama umelewa, cheza kama unayumba, fanya kama umelewa, chezesha kibega, fanya kama umelewa, wewe melewa, melewa, wewe melewa, melewa bwana melewa.
Nini? We. Nini? Umelewa. Umelewa kweli. Umelewa kweli.
Ujamani ya peche ya lulu acheza ndumbulu